Pastor Ndacha, habari ya Nairobi?
Dr. Sulle, Nairobi tuko salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Natumai unajiandaa kuvaa kanzu rasmi.
Sulle, kama una hoja za kunisababisha nikavae kanzu, sina wasiwasi, mimi kwanza nitavaa ya white kabisa.
Kwa hiyo tunaenda kujadili mada mbili.
Hizo mada mbili ambazo tumeshazichagua hakuna kubadilisha kwa sababu tayari tumeshazichagua na sina wasiwasi na hizo mada.
Waambie wasikilizaji mada ya kwanza mada gani?
Mada ya kwanza inaongelea Yesu alikufa msalabani na kufufuka kwake.
Mada ya pili.
Maana ningetaka kama ingewezekana, ni maana Yesu tunaposema alikufa bado hayuko kwa kaburi. Yesu alikufa na akafufuka. Kwa hivyo tunaweza mimi nitakapokuwa ninaijadili nitajadili kifo chake na ufufuo wake pia.
Kwa hiyo unaenda kuifundisha jamii kwamba Bwana Yesu alikufa msalabani.
Tena kabisa, tena ninakuahidi leo Sulle, na kama watu wanasikiliza duniani wasikie hili. Sulle, utakapopata andiko lolote kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi linalosema Yesu hakufa, Dr. Sulle, utanitamkisha shahada mbele ya watu.
Asante sana, nimefurahi sana. Swali la pili nataka kujua mada ya pili ni mada gani?
Mada ya pili tunazungumzia uungu wa Yesu.
Kwamba wewe unaamini Yesu Mungu.
Mimi naamini Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Ana uungu 100% kwa kuzaliwa na Mungu.
Asante. Kwa hiyo unataka kuwatangazia rasmi Wakristo na Waislamu duniani leo kuwa Mungu wa Wakristo alikufa.
Mimi nitatangazia dunia ya kwamba mwana wa Mungu aliye na uungu alikufa.
Yesu ni Mungu, sio Mungu?
Nakwambia Yesu ni mwana wa Mungu aliye na uungu 100% kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo Mungu Yesu alikufa.
Kwa sababu mwana wa Mungu alikufa na akafufuka.
Mwana wa Mungu, Mungu, mbona unazunguka?
Sawa sawa.
Yaani mapema hivi ndaye Ndacha mapema hivyo.
Naona.